Benki yenyewe izidi kuwa the best icon, lakini na wafanyakazi nao wa PBZ waonekane ni wafanyakazi wa mfano. Sasa hayo mawili ndio yalikuwa mambo ya msingi mimi ninayoyaona katika kikao hichi na vikao vyote vya bodi mbalimbali tuliofanya hapa. Kwa madhumuni yenyewe ni kuimprove working capacity na kupata sifa zaidi na tija zaidi. Ndio madhumuni yenyewe. Sina haja kuwaita watu hapa karibuni vya tatu hii just for nothing. Madhumuni yenu hayo kwamba tumefanya vizuri, lakini tuna nafasi ya kufanya vizuri zaidi baada ya kujua hitilafu ziko wapi.
Dr. Shein ameyasema hayo alipokutana na uongozi wa Wizara ya Fedha na Mipango, Bodi ya Wakurugenzi ya Bodi ya Benki ya Watu wa Zanzibar PBZ, pamoja na uongozi wa Bodi ya PBZ katika vikao vilivyofanyika Ikulu mjini Zanzibar. Dr. Shein kwa nyakati tofauti amekutana na uongozi wa Wizara ya Fedha na Mipango, Bodi ya Wakurugenzi ya PBZ na uongozi wake, pamoja na Bodi ya Wakurugenzi ya Shirika la Bima na uongozi wake. Aidha, Dr. Shein ameeleza kuwa licha ya changamoto zilizojitokeza, lakini benki hiyo imeweza kupata mafanikio makubwa na kusisitiza haja ya kuwepo kwa mashirikiano ya pamoja, hatua ambayo itasaidia kuiendeleza benki hiyo. Akitoa maelezo yake, Dr. Shein amesema kuwa wafanyakazi wa benki hiyo ni lazima wafuate maadili, sheria na taratibu za kazi na kuutaka uongozi kuwapongeza kwa wale wanaofanya vizuri. Waziri wa Wizara ya Fedha na Mipango Dr. Khalid Salum Mohamed ametoa pongezi kwa Rais Dr. Shein kwa miongozo anayoitoa kwa wizara hiyo na kupongeza hatua zilizofikiwa na PBZ kwa kumiliki asilimia 41 ya mikopo kwa soko la mabenki hapa Zanzibar kwa mwaka 2016, hatua inayoonyesha jinsi benki hiyo inavyothaminiwa.
Wapongeze sana PBZ, mwenyekiti, bodi nzima kwa performance, na nasema hivyo kwa sababu market share ya asilimia 55 kwenye benki 11 zinazo operate nchini ni kazi kubwa, ni share kubwa sana wanayo, na ni trust ya wateja ambayo wanayo kwa benki yetu. Lakini hata asilimia 41 ya mikopo nayo inaonyesha pia kwamba watu wanaiamini sana benki yetu, na ni kitu ambacho kinahitaji kiendelezwe. Tunabidi tuongeze pia wateja kwa Zanzibar, lakini pia kwa upande wa Tanzania bara.
Katibu Mkuu Kiongozi na Katibu wa Baraza la Mapinduzi Dr. Abdulhamid Yahya Mzee kwa upande wake ametoa pongezi kwa hatua kubwa iliyofikiwa na benki hiyo, sambamba na kusisitiza haja kwa benki hiyo kuwa serikali ina matumaini makubwa na chombo hicho, kwani ni chanzo kimojawapo cha kuiongezea mapato yake.
Serikali ina mategemeo makubwa kwa PBZ kwa maana ni moja katika source yake ya kuingizia mapato.
Mapema mwenyekiti wa PBZ Abdulrahman Mwinyimbegu ameeleza kuwa kuongezeka kwa matawi kumesaidia kupata wateja wengi na hivyo amana za wateja zimeongezeka kutoka shilingi za Kitanzania bilioni 33 mwaka 2001 hadi kufikia shilingi za Kitanzania bilioni 427 mwaka 2016. Ameeleza kuwa kufikia mwezi Juni 2017 mtaji halisi umefikia shilingi za Kitanzania bilioni 50 na PBZ inatarajia hadi mwishoni mwa mwaka huu mtaji halisi utafikia shilingi za Kitanzania bilioni 58. Wakati huo huo, Dr. Shein amekutana na uongozi wa Wizara ya Fedha na Mipango, Bodi ya Wakurugenzi ya Shirika la Bima na uongozi wake na kumpongeza waziri kwa kulisimamia vyema shirika hilo pamoja na mashirikiano makubwa yaliyopo kati ya bodi na uongozi wa shirika hilo uliopelekea kupata mafanikio makubwa. Aidha, amesisitiza haja ya kuwepo idara itakayoshughulikia suala zima la mafunzo kwa wafanyakazi wa shirika hilo. Mwenyekiti wa shirika la bima Jumbe Said Ibrahim ameeleza kuwa mapato kwa kipindi cha miaka mitatu 2014 hadi 2016 yameongezeka kutoka shilingi za Kitanzania bilioni 17 hadi bilioni 19 kwa mwaka 2016, ambapo ameeleza kuwa licha ya kuongezeka kwa mapato ya shirika hilo, shirika limelipa shilingi za Kitanzania bilioni 6 kwa madai ya maumivu, vifo, uharibifu wa mali, moto na mengineyo. Nikiripoti kutoka Ikulu mjini Zanzibar, ni mimi Omar Ahmed Mcheju.